Vipi Mchilo, unaendeleaje?
Kwa hiyo alikuwa anakuita majina ananiita mimi, si ndio? Mara darling, honey, mpenzi. Na ukawa unaitika tu yani. Eh?
Sijakuelewa. Yaani sijakuelewa Mchilo unamaanisha nini ukisema hivyo?
Namaanisha kwamba unachatigi na Fina, mnaitana majina alokuwa ananiita mimi, mpenzi, honey, si ndio? Nilikwambia hakuna mwanamke ninayempenda kwenye maisha yangu kama Fina. Na unalijua hilo. Na nilikusimulia kwamba nampenda sana Fina kuliko mwanamke yoyote kwenye maisha yangu. Wewe ni kaka wa aina gani usiyependa furaha mdogo wako? Eh? Wewe ni kaka wa aina gani? Nikajua umeenda msibani kwa niaba yangu mimi, mdogo wangu anaumwa, niende nikamsupport shemeji yangu. Kumbe umeenda, yani umeenda kama umeenda kumpa pole mpenzi wako, si ndio?
Nisikilize Mchilo, sawa? Kwanza punguza hasira. Nilikuwa natafuta namna nzuri ya kukuelezea kuhusu hili. Si unanielewa?
Deka, unielezee. Unielezee nini? Unielezee style ulizokuwa unamweka kwa chumbani, si ndio? Alikuwa anakupa style aina gani, si ndio? Unielezee nini? Nisikilize. Tena nisikilize kwa umakini. Dekan, kuanzia sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe, kuanzia sasa hivi undugu wetu ndio umeishia hapa. Usinijue nisikujue. Ukifa sikanyagi kwenye msiba wako, nikifa usikanyage kwenye msiba wangu.
No, no, hapendi kubaguliwa, anajilinda kama siri ya mama. Anapendwa sana na mama yake, na upendo huo ndio ngao yake. Akikaa kimya usidhani hajui, anachuja maneno.
Mtoto abujubuju, ujambo?
Sijambo.
Oh. Upo na nani hapa? Mbona upo peke yako?
Nipo mwenyewe. Unasemaje kwani?
Ah, kwenu wapi kwenu?
Pale.
Okay. Sikia sasa. Leo mimi nina zawadi yako. Nataka nikununulie pipi, biskuti na hiyo fresh ya 200 au Pepsi Big ukitaka. Twende hapo dukani nikakupatie hivyo vitu. Umesikia abujubuju?
Kwa hiyo unaona mimi mtoto wa kudanganya, si ndio?
Sikia, mimi sikudanganyi. Yaani mimi kama mjomba wako leo nimeamua kukubless. Twende dukani hapo nikakununulie vitu vitamu vitamu. Wewe kwani hupendi juisi?
Napenda, ila mama akanikataza kuchukua vitu watu usiwajua.
Mama kakukataza? Ah, usiwe na hofu. Mimi kama mjomba wako usiwe na wasiwasi kabisa. Yaani kuwa free. Yaani mimi mtu wa msaada. Kama Yesu alivyosema kipindi kile, watoto wote waje kwake. Kwa hiyo mimi nina roho ya Kiyesu.
Yesu kavaa kofia au kibaka?
Mchilo, hebu sikiliza basi mdogo wangu. Tusifikie huko. Mimi naweza kuachia mwanamke wako.
Dekan, uniachie makombo yako, si ndio? Uniachie makombo yako? Maana mimi Fina sikuwahi kulala naye hata siku moja. Ila wewe ndio umeanza kulala naye.
Hebu sikiliza basi. Mchilo, kaa chini hapa tuzungumze. Usipaniki kiasi hiko, hatutaelewana ukiwa na hasira namna hiyo. Kaa nikuelezee. Umeanza kuingiza mambo ya kwamba nimelala na yule mwanamke. Hebu kaa basi chini tuyazungumze haya mambo. Kwani tufikie huko mdogo wangu? Shida nini?
Dekan, nilichokiongea na maanisha.
Mchilo, ungenisikiliza basi hata kidogo blaza yako, nini nataka nikwambie.
Vitoto vingine bana, kweli hapa nimeingia mtumbo wa vibwengo ile, hata siambulii kitu. Mtoto lakini mimi sio kibaka, sio wala wale wabeba watoto waenda kuuza figo. Yaani mimi ni mtu wa misaada kama nilivyokuambia awali. Yaani mimi sina nia mbaya kabisa na wewe.
Yaani nitakuitia mimi sasa hivi, natamani wakuchukua wewe upeleke kituo cha polisi wewe. Yaani utajuta. Nitokeage kwanza miguu ile kawa ndefu.
Mimi naondoka zangu, umesikia? Usite uwezo wala nini. Endelea tu kucheza mama yangu. Mimi naondoka nono blandi. Shikamoo.
Unataka kumfanya nini huyo mtoto?
Mtoto tu nitaka nikamnunulie juisi, sikuwa na nia hiyo dada.
Unajua wewe nani yangu?
Hapana, sitambui.
Huyo mtoto ni mdogo wangu wa damu. Na naona vitendo vyako vichafu bado hujaviacha.
Nakuomba dadangu, hii tena mara mwisho, sitorudia tena. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, nalamba na mchanga huu hapa, huu hapa huu. Haki ya Mungu sitorudia tena.
Shh! Kaa kimya. Usitake nikuue sasa hivi. Ili hali kwa sasa na mpango wa kukutesa tu mpaka nilizike. Hivyo basi, ngoja nikutoe kwa kidude chako kinachokutia kiburi.
Mama, chululu yangu wi. Uwe dada bebeka chululu yangu. Mama. Mama, chululu yangu amenipoza haya jamani.
Sikilizeni niwaambieni wadogo zangu, mimi nakomea hapa hapa, siingii humo ndani. Maana nimepigiwa simu hapa, natakiwa niende kwa kina Mchilo. Yoyote atakayowaulizia, hawe mama hawe nani, akishasema tu Fina yuko wapi, mwambie kwamba Fina yuko dukani au hatujui alipoenda. Nesi mtakuwa mmenielewa.
Sawa, tumekuelewa. Lakini dada, mbona kama upo sawa?
Mdogo wangu Fina, mimi niko sawa. Ila hii simu ambayo nimeipokea sikuitegemea. Ila naombeni mzingatie kile nilichowaambia.
Sawa Dafina, nenda. Lakini kuwa makini unapoenda, kwa sababu familia yetu ipo ina msiba.
Usijali mdogo wangu Rebeka, mimi nitakuwa sawa. Ila cha umuhimu zingatieni kile nilichowaambia. Mimi naenda kwa Irini, sawa?
Hivi Rebeka, unavyohisi Dafina anapoenda kwa kina Mchilo kuna usalama kweli? Mbona kama ipo hai hai?
Usalama upo, lakini tu huko anapoenda ni ugomvi wa mapenzi. Ndugu wawili wanamgombania Dafina.
Wewe umejuaje?
Dafina, nimehisi tu kwa sababu jana usiku nilishika simu yake nikaona vitu kama hivyo.
Sawa, twende ndani.
Mimi nashukuru mamangu kwa kunisamehe na kwa kunielewa. Maana ungenifukuza nisingekuwa na pa kwenda. Wewe ndo msaada wangu uliobakia.
Ui, chululu yangu. Ah, chululu yameenda. Hii nauma kaa yote ya sugu. Ah, mama msaada. Ya Rabbi Maulana.
Wewe vipi kwani? Hiyo habari unakuja nayo habari gani? Mbona sikuelewi?
Mama, yani huko nilipotoka katika harakati za kumtafuta dada Pinki, nilikutana na mdada mweupe na mnywele timtimu. Ghafla tu akanipiga hivi puff, akaondoka na chululu yangu.
Mbona sikuelewi? Hivyo vitu unavyosema mimi sivielewi kabisa.
Yaani mtu kakubebea sijui vitu gani, sijui vinini, sijui chululu, sijui nini. Wewe mtu ni jini, ni mzimu au ni kitu gani? Umekutana na pepo au?
Hata sielewi, sijui pepo, sijui mzimu. Mimi hata sielewi mama, mimi naumia huku. Sijui hata nikuoneshe alafu uone.
He? Unionyeshe?
Mchilo, mambo. Deka ni wapi? Maana kanipigia simu kaniambia huko kuna tatizo.
Deka ndio nani? Hivi wewe malaya, unanichukuliaje mimi? Kwa kipindi tupo kwenye mahusiano na kubembeleza Fina mpenzi wangu, twende ndani basi tukalale. Ulikuwa unanikatalia kwa ajili ya mpumbavu mwenzio, malaya mwenzio Deka alikuwepo ndani, si ndio? Eh? Alafu sasa hivi unakuja hapa unaniuliza Deka ni Deka. Sikia nikwambie kitu Fina. Siongeagi na malaya, wewe ni malaya.
Yaani sijakuelewa unamaanisha nini? Sikiza nikwambie Mchilo. Naomba tuheshimiane. Mimi sio malaya kama wewe.
Yaani wewe Fina unaniita mimi malaya?
Ndiyo, wewe ni malaya. Kwani wewe hujioni?
Wewe umechanganyikiwa? Yaani familia hata sielewi. Ha. Yaani mwenzio kapotea. Wewe sijui ueleweki. Yaani familia yangu mimi ina matatizo gani? Mmerogwa? Eh? Mna mapepo? Ha. Sasa kama mna mapepo, mimi naona bora hata labda niwapeleke hata kwa Mwamposa, maana hata sielewi. Yaani sijui mmechanganyikiwa, sijui nini, nashindwa hata kuelewa. Mnasababisha mpaka namuona mwenzenu mchawi. Kuna jambo natakiwa nilifanye. Yaani sielewi kabisa. Mwisho wa siku hapa ndani kutakuwa paeleweki. Eh, ha.
Basi sawa mama. Wewe mchakato hilo jambo ufanye mimi mazingira yangu kwa yarudi. Si unajua mimi bila mambo yangu fulani yale mambo ya
Hebu nenda huko na upumbavu wako.
Ui, chululu yangu. Ah, hii chululu yameenda. Hii nauma kaa yote ya sugu. Ah, mama we msaada. Ya Rabbi Maulana.
Nini? Unataka kufanya nini Mchilo? Unataka kumpiga kwa sababu karudisha vile ambavyo umemwita? Wewe umemwita huyu malaya, ukanijumuisha na mimi? Naomba nisikilize kitu kimoja. Sipo hapa kwa ajili ya kugombana na wewe. Nimekuletea mwanamke wako. Hivyo basi, nina uwezo wa kuachana naye hapa hapa ili muendelee na mapenzi yenu.
Dekan, hapana. Haiwezekani. Mimi siwezi kuwa na Mchilo. Hata kama akibadilika, siwezi kuwa naye. Hata maji ya moto yakichemka hayawezi kuacha asili yake. Kwa hiyo hata huyu pia hawezi kuacha asili yake. Kiufupi sikupendi.
Oh, umeamua kunithibitishia mbele ya huyu malaya mwenzio, si ndio? Hongera sana. Nimependa kapo yenu. Yaani mnapendana eh? Sasa sikilizeni niwaambie kitu nyinyi malaya. Huu moto mliouwasha ni moto wa jahannam. Hakuna kiumbe yeyote na kitu chochote kitakachoweza kuuzima huu moto.
Nisikilize wewe mtoto mdogo. Nilitaka athibitishe yeye mwenyewe kwa ulimi wake kwamba anampenda nani. Mchilo, mapenzi ni hisia, sio utumwa wa kingono kama unavyowafanyia mabinti wengine hapa. Mara leo huyu, kesho yule. Unataka mtoto watu afanye nini na kuuliza wewe? Kaamua kutafuta mwanaume wake ambaye anaweza akajenga naye maisha. Anaficha naye. Wewe unaingia kati, unataka kuharibu mapenzi yake kwangu. Ulitaka naye umvue nguo zake, utembee naye kisha umuache kama unavyoacha wengine, si ndio? Hivi wewe unajielewa kweli wewe?
Nataka nikufundishe kitu leo. Thamani ya mwanamke anayejielewa na kujitambua kama huyu sio kutumiwa na kutupwa kama bigiji ambayo imeshatafunwa. Huyu anapaswa kulindwa, kuheshimiwa na kupendwa. Usitake kutulaghai na maneno yako hapa eti unampenda sana Fina kuliko mwanamke yote duniani, ili hali stili tukikutana na mwanamke huko njiani unaomba namba ya simu. Unaona tuchukuliaje wewe? Unaniona mimi mtoto mdogo kama wewe? Usinitishe kwa lolote. Kamwe sijawahi kumuogopa binadamu mwenzangu. Binadamu mwenzangu yeyote namheshimu, ila namuogopa Mungu.
Sawa. Subirini muone.
Dekan, samahani kwa kugombanisha baina yako wewe na mdogo wako Mchilo. Sikutaka iwe hivi. Naomba unisamehe.
Fina baby, wala usijali kuhusu hili. Nitagombana na mtu yeyote au kiumbe chochote kitakachomgusa mwanamke wangu nayempenda. Unachopaswa kuelewa ni kitu kimoja tu. Nguvu zangu zipo kwa ajili ya kumtafutia mtu nayempenda na kumlinda mtu nayempenda. Kwa sasa mwanamke nayekupenda ni wewe, hivyo nitakulinda kwa gharama yoyote ile. Usitishike na maneno yake ya vitisho. Fina, nakupenda.
Nakupenda pia.
तू सुबह की पहली किरण, मैं आधी रात की तन्हाई। तेरी बातें, तेरी हंसी, लिख गया मुझ में तू ही तू। दिल की सियाही से तेरा नाम मैं लिख दूं, सांसों की कागज पर तुझ में ही मैं सिमट जाऊं। तू ही मेरी मंजिल, तू ही मेरा रास्ता।
Habari ndugu zangu, mimi naitwa Ilumba. Hapo mwanzo nilikuwa na ndoto kubwa ya kujenga nyumba bora. Baada ya kupata pesa, nikawa nawaza na kuwazua ni wapi nitapata mafundi bora kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yangu. Ila rafiki yangu mmoja anaitwa Dekani akaniambia, unahitaji mafundi bora kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia wacheki hawa hapa, Royal Prince Construction. Hawa wana mafundi bora sana wenye uweledi juu ya ujenzi wa nyumba. Royal Prince Construction. Hawa wana mafundi bora na wenye uweledi juu ya ujenzi wa jengo lolote. Sikuchelewa, akanipatia namba ya simu nikawasiliana nao. Nikaona hili jambo bora ni share na nyinyi marafiki zangu. Ikiwa unahitaji mafundi bora kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako, wacheki hawa Royal Prince Construction. Wana mafundi bora sana. Namba zao za simu ni 07 50 29 30 00. Royal Prince Construction. Tukabidhi ramani, tukukabidhi funguo. Kiukweli nilifurahia sana huduma zao. Karibuni sana.